Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel? I hope uko poa, naendelea kuwa mwanafamilia na kuenjoy matukio mbalimbali ambayo takuwa tunakusogezea hapa kupitia mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Jackson Jambele, Bizman na kwa safi kabisa, na moja kwa moja na kupeleka mpaka Kigoma, na hapa tunakutana na taarifa ambayo inahusu TRA Kigoma yakiri kumtambua mtumishi anayedaiwa kudakwa na meno ya tembo. Hii ni taarifa kutoka Kigoma ambapo jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limethibitisha kuwa linamshikilia Arvin Bagsheki mwenye umri wa miaka 39 akidaiwa kukutwa na meno mawili ya tembo ndani ya gari lake. Taarifa ya kukamatwa kwa Bagsheki zilianza kusambaa jana kwenye mitandao ya kijamii zikitaja kuwa ni mtumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma. Mwananchi imezungumza na meneja wa TRA mkoa wa Kigoma Deogratias Shuma ambaye amekiri kumfahamu na kuwa akidai anakaimu nafasi ya meneja wa wilaya ya Kibondo. Hata hivyo, kuhusu kukamatwa kwake, Shuma amesema na yeye amesikia na kuona taarifa za kukamatwa kwake mitandaoni, lakini taarifa rasmi hana. Sina taarifa zozote rasmi kuhusu kukamatwa kwake, na mimi naona mitandaoni kama ninyi kwa picha zinazosambazwa mitandaoni. Ninafahamu alikuwa kaimu meneja wa TRA wilaya ya Kibondo, lakini kwa taarifa zaidi wasiliana na jeshi la polisi, linaweza kukupa taarifa kamili, amesema Shuma. Akizungumza kutoka ofisini kwake mjini hapa, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Idi Kiogoma amesema tukio hilo lilitokea Julai mosi mwaka 2024 saa 4 kamili usiku katika eneo la Kihomoko kwenye kizuizi cha polisi wa usalama barabarani wilaya ya Kakonko. Amesema meno hayo yamekutwa kwenye gari la serikali aina ya Toyota Land Cruiser. Hata hivyo, kaimu kamanda huyo amesema wakati linakamatwa gari hilo lilikuwa limebandikwa namba bandia ya usajili. Jeshi la polisi kwa sasa linaendelea kumhoji mtu huyo na baada ya upelelezi kukamilika atafikishwa mahakamani. Ni waombe wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuzuia na kubaini uhalifu ili kuimarisha usalama wa raia na mali zake, amesema Kiogoma. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu jana, mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Evans Marasa amesema mtumishi huyo alikamatwa Julai mosi mwaka 2024 kwenye geti la ukaguzi akiwa anatokea wilaya ya Kibondo kwenda mkoani Kagera. Kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi, alisema Kanali Marasa. Taarifa za Mutegeki zilizoambatana na picha yake akiwa na meno hayo ya tembo zimesambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, zilimhusisha na biashara ya nyara hizo kwenye mikoa mbalimbali na nje ya nchi. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo pia imeendelea kusalia huko mkoani Kigoma na hapa ikimhusisha mtumishi kupitia taasisi ya TRA ambapo amekamatwa akiwa na meno ya tembo, huku taarifa zaidi zikiwa zinaendelea kutokana na bado yupo katika uchunguzi na kubaini kuhusiana na tukio hili hapa, na kama atakutwa na hatia kuhusiana na tukio hili hapa, basi atafikishwa kupitia mahakama kwa ajili ya mashtaka yake ambayo yanamkabili. Bamnet Jackson Jambele, hapa ni Gangana Info Channel, endelea kutufuatilia ili uwe mwanafamilia kupata yale matukio yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.